Mchezo wa nusu fainali dhidi ya wapinzani wenu Yanga, nini tathmini yako na unaambia nini mashabiki, kwa sababu wewe ni msemaji wao?
Kwanza nianze kwa kuwapa pole mashabiki wetu. Ninafahamu ni kwa namna gani wameumia, ninafahamu ni kwa namna gani wameteseka. Ninayajua machungu ambayo wanayapitia hivi sasa kwa sababu walikuwa na matumaini makubwa. Tumepoteza mchezo ambao tuliutegemea sana kuturejeshea furaha yetu msimu huu, lakini tumepoteza mchezo ambao ungetufanikisha kufikisha malengo, nusu ya malengo yetu msimu huu. Haikuwa tu nusu finali, lakini ulikuwa ni mchezo ambao unakwenda kukamilisha malengo yetu msimu huu. Kupoteza aina hii ya mchezo, majonzi yake hayamithiliki, hayapimiki. Niwape pole sana mashabiki wa Simba, nafahamu ameumia pakubwa, lakini sisi kama utawala na wachezaji tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba msimu huu tunatoa mataji na tunawapa furaha, lakini mambo hayajakuwa hivyo. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba msimu rasmi tumeumaliza, tunakamilisha tu ratiba kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC, lakini kiuhalisia msimu huu tunamaliza patupu, tunamaliza bila taji lolote, na hiki ndicho kitu ambacho kinatuumiza sana wana Simba. Hatujazoea kumaliza msimu pasina ubingwa, pasina taji, lakini msimu huu dalili zote kwa asilimia 99 zinaonekana kwamba tunakwenda kufunga msimu, tunakwenda kumaliza msimu bila ubingwa wowote kwa hapa Tanzania bara. Inauma sana, inaumiza sana, lakini ndio mpira wa miguu. Niwaahidi tu wana Simba ya kwamba tumeshapaona wapi panavuja. Kitu pekee ambacho tunakwenda kukifanya hivi sasa ni usajili ili msimu ujao tuwe imara zaidi.
Shukrani sana.
Asante.